Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo katika kipindi chetu cha maendeleo ndani ya mji wa Baraka. Leo tunatembelea jumba kubwa ile ambalo liko nyuma yetu hapo. Jumba kubwa kabisa ambalo linajengwa ndani ya mji wa Baraka, na niko naye mmoja wa wasimamizi na wahusika wa nyumba hii. Tutaenda kumjua na kujua mengi kuhusu nyumba hii. Ndugu, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwa majina ili watazamaji wapate kukufahamu?
Ndiyo, kwa jina naitwa Primo Kitungano.
Naitwa Primo Kitungano. Ndugu Primo, tumeona jumba kubwa hili. Je, ni wewe ndio mwenye nyumba ama?
Hapana, mimi ni msimamizi tu, naangalia hii nyumba kwa sababu na ifike mahali napenda kufikia, ifike mwisho kabisa na ijengwe ionekane kama ni nyumba.
Yaani wewe ni msimamizi wa jumba kubwa kama hili?
Ndiyo, mimi ndo msimamizi.
Sasa ndugu Primo, ilikuwaje kijana mdogo kama wewe kupewa jukumu la kusimamia jumba kubwa kama hili?
Sasa unajua sisi ni watu wengi kweli, na kuna wakubwa na kuna wadogo, lakini kila mtu na tabia yake. Huenda anaweza kuwa anaona kitu kidogo fulani kilicho ndani ya moyo wangu, ndio maana akaona anipe basi, wala apime. Inawezekana mtu anaweza kupima na akifanya vizuri anaweza akaendelee, na ndio maana nilivumilia kwanza niangalie kama nitaweza ama je, na nimefikisha kiasi kama na hicho.
Hiyo inamaanisha kwamba wewe ili ukupewe nyumba kama hii ni kwa sababu umeonekana ni mwaminifu mbele ya macho ya mwenye nyumba.
Sijui kama anaweza onekana ni mwaminifu, lakini ni siri ya mwenye nyumba ndiye anajua hiyo.
Lakini ili kupewa nyumba kama hili inaonekana umeaminiwa ndugu yangu.
Basi nitasema shukrani kwa sababu mtu kuwa mwaminifu sio kitu rahisi sana.
Bwana wewe mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, jamani tuwe waaminifu. Sababu ya uaminifu, kijana mdogo kama huu ameweza kupewa jukumu ya kusimamia jumba kubwa kama hili. Ndugu Primo, tungependa kujua mwenye jumba hili ni nani yako na anakaa wapi?
Mwenye nyumba kama na ile amekaa sehemu za Ulaya huko, na alijisikia ajenge kwao kwa sababu basi wanaokuwa huko huko sio kwao, lakini kwao ndio huko. Lakini alipenda tufanyie mambo kama na haya basi, sababu ili tufarijike na tukue kama tuko naye pamoja basi.
Lakini anakaa kwenye nchi gani?
Anakaa nchi ya Uingereza.
Uingereza, Ulaya huko?
Ulaya huko, sehemu za Ulaya huko.
Da, sasa ndugu yangu Primo, leo nakupa nafasi ya kushauri wapenzi au wananchi, watoto wa Fizi ambao wanaishi ndani ya nje ya nchi, yani wanaishi Ulaya. Je, wewe baada ya kusimamia jumba kama hili unaweza kuwashauri nini watu ambao ni Wabembe ambao wanapatikana nje ya nchi Ulaya huko? Unaweza kuwashauri nini wewe kama wewe?
Sinajua kama naweza kuwashauria kwa sababu kuna mtu ambaye anaishi nafasi sio kwao, lakini Waswahili wanasema mtu na kwao, sababu zamani zote wazee wanasema mdharau kwao mtumwa. Na huku nyumbani kwetu naweza wasii sana wazidi kukumbuka huku nyumbani kwao, kwa sababu sisi tuliwategea masikio na kuwapa macho, kile ambacho watafanya huku kitazidi kutufariji. Yaani huku wanapokwenda sio kwao, ili wazidi kukumbuka nyumbani kwao.
Yaani shauri yako kubwa kwa Wabembe ambao wanaishi nje ya nchi, ambao wanaishi Ulaya, ni kwamba wakumbuke kujenga kwao, maana mkataa kwao ni mtumwa.
Kujenga kwao kabisa, yoyote anayokataa kwao kwa watu ni mtumwa tu, hajakuwa na chochote. Lakini kuwa nakumbuka tulitoka wapi na nafasi ambayo tulitoka, inabidi tugeuze iwe kama hapa hapa tulipofika.
Da, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ninaamini kwamba umefuatilia vizuri maneno ya ndugu Primo na umefuatilia ushauri wake, na anakusisa na wewe ambao unakaa huko sehemu za Ulaya, kumbuka kujenga kwenu, maana mkataa kwao ni mtumwa. Ndugu Primo, tunakushukuru kwa ushirikiano.
Asante sana.
Mzee, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina Amuli Peteo.
Naona unafanya kazi zako ndani ya jumba hili na wewe.
Ndio, nime kama vile fundi wa kutengeneza hii milango, na ndio maana niko kwenye jumba hili.
Oh. Pano ambayo tunaona huko ni wewe umetengeneza.
Ile ni kazi yangu ambayo nimeweza kuifanya.
Ah, hongera sana mzee, ni kazi kubwa umefanya.
Basi ni kipaji ndio.
Sasa leo tulikuwa tunaongelea nyumba hii ambayo umejengwa na mtu ambaye anakaa huko Ulaya. Wewe kama fundi unaweza kuwashauria nini watu ambao Kaa Ulaya ambao bado hawajajenga huku nyumbani kwao?
Unajua kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Sasa inawabidi nao wachuje akili. Muda na saa inaweza ikafika, wanaweza wakarudishwa kwao, kama vile wandugu zetu wakikaa Burundi, lakini mwaka wa 1972 walifurushwa kule, ikabidi kila mtu arejee kwao. Sasa kama wao wakuacha natengeneza kwako, utarudia wapi? Utageuka kama uko mshamba, malgré ulifika kule uko mshamba. Kumbe ninawashauri waangalie nyuma. Juu kuna mezali moya wazoba inasema kama hukuangalia mahali penye ulinyamba, wewe si mtu. Najua mtu akienda choo anapasha kutazama choo ambayo amefanya. Na wao waangalie kama huyu kijana ameonyesha mfano kwa kidogo. Ijapokuwa kesho anaweza kufanya juu ya hiki kenye ameonyesha, lakini ameonyesha kwanza kenye kimeonekana ndio kitu.
Mzee, tunakushukuru kwa ushirikiano.
Asante sana.
Shughuli mabiwe.
Wene.
Oki bochiba beni.
Nchuchu lumanyalo okamukungu.
Manya wakamukongo. Namona anyuma netwale nyumba yetu shimangano, mwana nyumba ukewe.
Mimi nyumba ni chewe.
Ale beni.
Ane mwana.
Ale mwana. Akiana ule.
Ukana mwana. Kana yana o bachungu.
Obachungu. Aya ngela ube ama vile.
Nyumba. Nyumba ijuba ya ngele laki. Ile yani ina shi yani mu mya enga.
Yani ayengela ube kabisa.
Ayengele ile.
Uyu yani.
Yani.
Sasa umuyungo bile ubi ana nyumba na yungo bile wakati shanji ana nyumba tena.
Ya chuma ile nyumba nasi.
Mwana nyumba nasi.
Ile yangini. Lakini maisha mane mashine yana nyumba hiyo mwingi mya fulani.
Ha ashur. Bechino obe na bajirani bose. Tomona eno ito mwana ile ito eso shimanga. Mtu aya ese yabo keni kumbo yenga abo ile ito eso shi. Sasa ube te ube mzee wa sukumanga unasungula watu wale bola ya baada bemoni itetete.
Isungula ndi bino twashima bose ba ite bino bya itono ibyangini wa mpaka wa mtu uli tebo bula ya bubale o. Bosi ba nduno mtima bono uono wa itabi.
Yani lusungula belo soshoba eke eli niwe bale o malo bama ngo kumbu a iyenga wabo.
Yenga wabu sawa natabashi ilanu wendele wabu ombe ungu ombele ba yenga wabu wose. Mpaka bishishikali mbisi mpaka chicho nyumba cha dunia imanya. Mpaka tachini nyumba chichukula wichini. Nyumba cha bachunguchi bashikili uno cha tatu na buchu atabino chile. Na bangi bangu chose elecha bangu cholola ni nyumba yangili lakini yani na. Nangi babendele wayenga chingi ombele bali ne bangu mona chingi ingi lakini ayengili molaki na ingine la. Ibi bacha unda bose bale obabi na mitima icho yenga witu.
Bakumbo mboka. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ninaamini kwamba umemsikia na umesikia ushauri ambao mzee ametoa kwa watu ambao wanaishi nje ya nchi na ambao wako nje ya nchi. Tunaomba jamani, sikilizeni mashauri ambayo mnapewa na wazee wetu. Au mabyo.
Bao mwana.
Obuke bochi babeni.
Kibuchi wa Mawazo na Manjo.
Mawazo na Mayo. Bango kibochi na maanjo eze bakiro ba.
Kiluba. Ni na Manjo.
Aha. Sasa namona anyuma neto ale chumbano. Eno nyumba ile yobe kabisa eno.
Ile nyumba yani.
Yobe kabisa. Ah, waingilo na beni.
Naingia na mwamba wane.
Oh mama. Ule.
Ule Uingereza.
Uingereza. Yani basi bino bishi mangula mema.
Nula mema.
Sasa omuyungo bile kabisa owe mzee yengelo chumbete eno.
Si ajabu sasa.
Wasokelo ajabu eh.
Si ajabu hapo.
Sasa nike ubelesha waomona maana ma mama mana bula yengela nyumba yengela nyakinyumba.
Fula yibo.
Fula yibo tayari. Sasa ole bangi bale bula ya manga sana bashika bamana bo na familia chabo shike unabasungula ibada bemoni oyengela nyumba tena.
Nanu basungula. Ngi bana babo to baba yengela ili abo bate.
Sasa baba bali Bulaya. Baba bali Bulaya obe. Wapata nafasi isungulebo. Unabasungula. Baba bali Bulaya bashengela manabo.
Babo nina bakutungula nini tamu tabike faida yibutswa ili furaha yibutswa nilelwa nili ubaswake chishia yabo sisi bishe bikyanga bitu biye bwana na bana lini.
Yani ngama tamwe a baba nabo hivyo ba eta sasa shimanga.
Zambia ulu ngita bamulela bibuchi biba ita Zambia ulu.
Na mwana umefurahi furahi nyumba ya social engela.
No osifurahi ma nile mubakocha mwakole na ni mushukuru Mungu walubabumba. Aba wateche nabi ane makalo ishia ya luno lukendo tuli mulanga lwa mwikulu.
Sawa o twakanyamanga ushirikiano.
Naitwa Mango Abunwasi.
Amangu.
Ndio.
Naona unapambana kaka ndani ya jumba kubwa hili.
Ewa, tunapima pima hivyo kujikaza kaza, tuangalie kama tunaweza rekebishia huu hapa.
Una siku ngapi tangu uanze kutumikia hapa?
Hapa nina wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Unaonaje malezi ya wafundi ambao wanasimamia jumba hili kwenu nyinyi?
Ewa, sio ya kutisha, lakini ni kawaida tu kwa gisi tunaendelea kupambana kwa kinguvu kabisa.
Lakini wanaweza.
Ndio kabisa, wanajitahidi. Wanajitahidi kabisa kuangalia kama tunaweza fanikisha huu mradi. Ndio hivyo.
Sasa wewe kama fundi unaweza kuwashauri nini watu ambao wako Ulaya? Maana nyumba hii imejengwa na mtu ambaye yuko Ulaya. Sasa unaweza kuwashauri nini wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawajawahi kujenga huko?
Ewa, wajikaze kuangalia gisi wanaweza tengeneza nyumbani kwao juu kunyumba ni kunyumba kabisa. Ndio.
Shauri kubwa ni kuwaambia kwamba
Kupambana juu wakijenga huku manyumbani kwao. Juu nyumbani ni nyumbani, hata uende kule huku ni kunyumba tu.
na ndugu Mango, kazi hizi ulizianza wakati gani?
Kwenye mimi nilianza muda si mrefu tu, mwaka wa 2022.
Kwa hiyo una ujumbe gani kwa watu ambao wanajenga nyumba zao kwa ajili yako mwenyewe?
Kwa ajili yangu wenyewe. Mimi sina la ziada ila ni kwa tu kuwasina kuwaombea Mungu tu azidi kuwabariki waendelee na shughuli zao.
Amango, tunakushukuru.
Asante kaka.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, naamini kwamba umefuatilia kwa ufasaha sana kipindi hiki na umekipenda. Sasa umefuatilia mashauri ambao watu wengi wametoa, kuna wasimamizi, kuna wazazi wa wenye nyumba na pia kuna mafundi ambao wametoa maoni yao na wametoa ushauri wao kwa watu ambao wanakaa nje ya nchi, Wabembe ambao wanakaa Ulaya ambao wanaishi huko, wamewashauri kwamba kumbukeni kwenu jamani, kumbukeni kujenga nyumba nyumbani kwenu, maana mkataa kwao ni mtumwa. Basi endelea kufuatilia Tanganyika TV. Mimi ni mtangazaji wako David Emanga Nelson, na nyuma ya kamera niko naye producer mkubwa sana ni Magic Dani. Nakushukuru.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.